Watu wenye albinism ni watu ambao pia kama wale wengine ni watu ambao wana haki na
Naam, karibu tena mtazamaji. Alikuwa ni Isaac Mwaura huyo mbunge mteule katika bunge ambalo linakamilisha muda wake kwenye siku chache zijazo kabla ya kuingia kwenye uchaguzi. Na tunapozungumzia masuala ya uchaguzi, mtazamaji, ningependa kukuarifu pia kuna kongamano ambalo lilianza jana na kufunguliwa leo rasmi hapa jijini Nairobi, kongamano la uchaguzi, na kumekuwa na kauli mbalimbali zilizotolewa. Kongamano lenyewe, mtazamaji, linaangazia Kenya kule ambako tumetoka katika masala ya maandalizi ya uchaguzi. Kenya yale ambayo ameweza kupitia, kuna mambo ya kujifunza wakati ambapo tunajiandaa kusonga mbele na kuingia kwenye zoezi hili la uchaguzi Agosti tarehe 8 pale, ikiwa tumesalia na siku kama 55 kabla uchaguzi ufanyike hapa nchini Kenya. Mojawapo ya kauli kuu ambayo imeweza kutolewa ni ya Rais Uhuru Kenyatta akitangaza akiwa katika ikulu ndogo pale mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, kwamba atakubali matokeo. Naye hivi sasa mhariri katika meza ya habari ya KTN leo Paul Nabiswa, ili tujadili mengi zaidi kuhusiana na kauli mbalimbali na matukio ambayo tumeweza kuyatangaza kuanzia mchana pale. Kumekuwa na matukio mbalimbali kutoka Kisii, kutoka Tanzania. Hivi jioni tu pia tumeweza kupata taarifa na mengi zaidi. Tuanze na kauli ya rais kutangaza kwamba amezungumza vizuri, nitasema, na akiwa na imani kwamba kuna kushinda na kushindwa, na kutoa ujumbe wake kwanza kupitia chama cha Jubilee kwamba iwapo tutashindwa tuko tayari kukubali matokeo, lakini pia kwa wenzetu iwe hivyo hivyo.
Naam. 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 Mm. Mm. Nafikiri ni mbinu ya kujisafisha nia anaposema hivyo, kwa sababu yeye kwa sasa ni rais wa jamhuri. Kwa hivyo anataka kuonyesha kwamba yeye vile vile ni mmoja wa wachezaji katika huu uchaguzi, kwamba pamoja na kwamba anapingana na wengine kama Bwana Raila Odinga, Bwana Dida na kadhalika. Anaonyesha kwamba pamoja na kwamba yeye ni rais, hataki kutumia hiyo nafasi kusema kwamba lazima yeye ashinde. Na ameongeza kwamba maanake hiyo kauli iliendelea kidogo, alisema kwamba hata mwaka 2002 wakati alikuwa anagombea katika chama cha KANU alikuwa wa pili katika uchaguzi huo na akakubali matokeo yalivyokuwa.
Ndio.
Kwa hivyo anataka kuonyesha kwamba kwa vyovyote vile, pamoja na kwamba Jubilee imekuwa imesema atashinda kila wakati, lakini anataka kuonyesha ikiwa kutakuwa na hali tofauti, pengine upinzani ushinde na mambo kama hayo, na hizo kura ziendeshwe katika hali ambayo ni ya amani na uwazi kabisa, haoni sababu ya kufanya nini, ya kukataa uchaguzi. Na pia nafikiria ni jambo la kisaikolojia pengine pia kwa sababu ni mchezo wa siasa,
Kujitayarisha akili yake kwamba kuna
kujitayarisha akili, lakini vile vile anataka asikie upinzani utakavyosema, kwa sababu katika kumekuwa na mikutano mingi ya siasa, kila upande unasema utashinda. Kumbuka upande wa NASA umekuwa unasema utakuwa na watu watano wa kulinda kura na kadhalika. Pia Jubilee wamekuwa wanasema hivyo hivyo kwamba NASA wana mpango wa kuiba kura na vitu kama hivyo. Ushafahamu? Sasa ni hali ya kujitayarisha kisaikolojia, lakini pia mimi ninavyofikiria ni kwamba pia Jubilee kupitia pengine kwa rais wanataka wapate pia kauli ya upinzani kuhusiana na swala hilo.
Ndio. Kabla ya kuingia katika masuala ya wizi wa kura, maanake kuna miundo misingi mipya imewekwa, kuna usimamizi mpya pia umewekwa, kumaanisha makamishna wapya na vitu kama hivyo.
Naam. Naam. Naam.
Tuje katika ile taswira ya bara la Afrika. Bara la Afrika inatambulika ulimwenguni kote kwamba ni vigumu sana kwa kiongozi ambaye alikuwa kwenye mamlaka kukubali kushindwa.
Naam. Naam. Naam.
Kuna haja ya kuja hapa nchini Kenya leo, rais leo ametoa kauli ile, jambo ambalo litapelekea pia, tumemsikia Raila pia alizungumza siku za nyuma swala kama hili tu kwamba vile itakavyokuwa tutakubali, lakini iwapo kila kitu kimefuatwa vema kabisa.
Ndio.
Je, kuna haja ya kama taifa la Kenya hivi sasa kuja kukaa chini kutengeneza labda makubaliano fulani na viongozi wote watie saini Kuanzia Mheshimiwa Rais Kenyatta mpaka kina Dida na kina Ekuru Aukot na kina Nyaga, hata Raila Odinga, kwamba matokeo ya mwisho tutakayo yakubali ni ya kutoka kwa IEBC.
Inawezekana kama wenyewe wanafikiria hivyo, lakini tatizo kubwa la siasa ni kwamba kuna watu ambao ni washauri wa viongozi. Mtu anaweza kuwa anataka kuingia kwenye mkataba, lakini baadaye watasema huu mkataba utakufunga. Unaelewa? Ni kama tu kulipokuwa na mzozo wakati wa baada ya uchaguzi mwaka 2007.
2007, 2008 pale
Kulikuwa na haya makundi ya wabunge kutoka upande wa PNU ambao ulikuwa wanaongozwa na Rais Mwai Kibaki, alikuwa na Wetangula, alikuwa na Karua,
Martha Karua alikuwa.
alikuwa na Bi Martha Karua. Upande huu mwingine kulikuwa na kina Mheshimiwa Orengo na huyu Mheshimiwa Ruto na kadhalika. Na alikuwa Mudavadi kunradhi. Kwa hivyo ninachosema ni kwamba wanaweza kuwa wenyewe wanataka pengine wakubwa ambao wanataka urais wenyewe, lakini kuna hao watu ambao wanawazingira wanaweza kuwa na maoni tofauti, lakini wakikubali na watu wao wakubali, inaweza kuwa njia nzuri ya kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanywa kwa njia huru. Lakini swala kuu hapo ni kuaminiana, kwa sababu unaweza tia saini mkataba lakini huamini mwenzako. Sasa baadaye kukitokea na dosari katika mambo ya hesabu na vitu kama hivyo, ndio unapata kunakuwa na vurugu na mambo kama haya.
Twende kwenye swala la unapozungumzia imani kidogo, tuingie katika wizi wa kura na vifaa ambavyo tulivyonavyo hivi sasa vya kisasa.
Naam.
Idara inatumia sasa teknolojia ya kisasa, tume, na pia kumefanywa mabadiliko.
Naam.
Makamishna wale waliokuwa katika miaka ya nyuma sio wale ambao leo ndio watakaosimamia kura katika siku zijazo. Kuna mipenyo yoyote labda kura zinaweza ibiwa na vitu kama hivi?
Hiyo inalingana. Unajua kila mtu katika hii mirengo ya kisiasa, kila upande unatuhumu upande mwingine, unasema hapa ikiwa ni teknolojia pengine kura zinaweza ibiwa, ikiwa ni katika ule mfumo wa zamani bado kura zinaweza ibiwa. Umesikia hadithi kwamba watu wanaweza wale ambao pengine wamefariki wanaweza ruhusiwa kupiga kura na kadhalika, lakini kulikuwa na ile ripoti ya ukaguzi ilisema kwamba zaidi ya watu 90,000 wamethibitishwa kufariki na inatakiwa waondolewe.
Ndio wanafaa kutolewa.
Kwa hivyo itategemea ni nani, lakini nadhani Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ina kile kitengo cha kinachoshughulikia mambo ya teknolojia, pengine kitahakikisha kwamba kuna usawa, kwa sababu watu wanasema ile swala la teknolojia ndio linaweza kutumiwa vibaya ama vizuri kufanikisha hizi kura ambazo zitapigwa wakati huu. Na ukumbuke kwamba hili swala la kura ni nyeti sana wakati huu, kwa sababu hata limekuwa mahakamani kwa mahakama ya rufaa.
Ndio
Kuna wale hususan upande wa Jubilee unataka hesabu za urais zihesabiwe na yani mwenyekiti wa tume awe na uamuzi wa mwisho kuhusiana na hilo.
urais atoe matokeo
Lakini kuna wale manake hiyo kesi ilipelekwa na wanaharakati mbalimbali, lakini CORD imehusishwa, yani kabla haijakuwa NASA imehusishwa katika kesi hiyo. Hao nao wanataka uamuzi wa awali wa mahakama kuu kwamba hizi hesabu za kura zitolewe na huo uamuzi ukuwe mikononi mwa maafisa wa tume ya uchaguzi ambao katika maeneo bunge, kwa sababu wanafikiria ikifika huku katika kituo kikuu cha kujumlisha kura huenda ukarabati ukaweza kufanywa hapa na pale.
maeneo ya bungeni, uchakachuzi,
Kwa hivyo hilo ni tatizo, na tunasubiri tarehe 23 kama sijakosea ndio uamuzi wa mahakama ya rufaa.
uamuzi kamili
Lakini pale pale kuna kesi na namna hiyo iliwahi pelekwa katika mahakama ya juu zaidi, yani ilifika juu hiyo ya Bwana Joho na Shahbal, na kukawa na kile kitu wazungu wanaita precedence kwamba kama zilihesabiwa kwenye maeneo bunge ni sawa. Sasa huenda kesi hii bado kundi moja lisiporidhika bado linaweza enda kwa mahakama ya juu zaidi kupata ufasiri wa sheria kuhusiana na swala hilo.
Juu zaidi. Tuvuke mipaka kidogo. Tanzania Kumekuwa na maajabu yakifanyika kwa kipindi kirefu sana, tuseme kuanzia mwaka 1998 mpaka mwaka huu kulingana na rais.
Naam. Naam.
Jana nikiangalia taarifa yake na pia kidogo nilipata fursa ya kutwalii ile ripoti ambayo ilitolewa, kuna mapendekezo mengi sana yaliyotolewa na kauli nzito sana zimetolewa hususan kutoka kwa Mheshimiwa Rais Magufuli na waziri wa zamani William Ngeleja, waziri wa zamani wa madini ambaye ni mbunge kule nchini Tanzania pia alisema haya ni mambo ambayo waliyaona kitambo sana.
Mm. Muhongo.
Hii ripoti kuletwa kwao kwenye bunge kuanza kuijadili ni kama safari ya pili tena inaletwa, isipokuwa sasa tatizo ni utekelezaji.
Naam. Mm.
Kuna wizi wa madini, kumaanisha Tanzania ina utajiri mkubwa wa madini, lakini yanapelekana tu hivi, haeleweki yanaenda vipi.
Mm.
Hatimaye mwezi wa Machi, Mheshimiwa Magufuli akiwa katika bandari ya Dar es Salaam aliweza kushika zaidi ya makontena ama makasha 200 akiwa na mchanga.
Mm.
Ndio kubuniwa kwa hii kamati ambayo jopo kazi lilikuja likazindua ripoti yake hapo jana. Tuzungumzie swala hili, lina uzito gani kwa taifa la Tanzania na uchumi wake katika kanda hii ya Afrika Mashariki?
Tanzania ninavyoelewa kwa siku nyingi, hata wakati wa Rais Jakaya Mrisho Kikwete, nafikiri mwaka wa 1998 99, waziri ama afisa wa serikali anapotuhumiwa kwa ufisadi huwa mara nyingi anaachishwa kazi ama mwenyewe anasalimu amri na kujiondoa afisini.
Ndio.
Na wakati huo huyu Lowassa alikuwa waziri mkuu na kulikuwa na sakata moja ambayo ilikuwa inaitwa Richmond, na pamoja na kwamba alikuwa rafiki ya rais sana Jakaya Kikwete, kulipotokea ile kashfa ilibidi ajiondoe hata kabla hajafutwa kazi.
Richmond. Jakaya.
Kwa hivyo kuna ile imani Tanzania kwamba unapopatikana na doa la ufisadi lazima ujiondoe kwanza, wafanye uchunguzi alafu wamchukue mtu mwingine. Na hili lipo sana katika chama tawala, kwa sababu hata kabla ya Rais Magufuli kuchaguliwa kulikuwa na watu katika CCM, yani Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama tawala, ambao walikuwa wamependekezwa kupeperusha hiyo bendera. Mmoja wao ni huyo yule Lowassa ambaye wakati huo alikuwa anatajwa kwamba ndio mwanasiasa hata mpaka sasa kati ya wanasiasa wale maarufu sana nchini Tanzania. Kwa hivyo yeye akanyimwa nafasi hiyo. Hata kulikuwa na Bi Anti Tibaijuka ambaye alikuwa waziri lakini alikuwa ameachishwa kazi kutokana na kashfa fulani fulani, na yeye pia alijaribu kuwasilisha jina lake likakataliwa hata kufika katika ile tano bora, na sasa unaona siku hizi ni waziri tu.
Tibaijuka.
Kwa hivyo na hata Ali Hassan Mwinyi zamani kabla ya kuwa rais, kuna wakati wa mzee Nyerere kulikuwa na kashfa fulani katika wizara yake, ilibidi ajiuzulu kwanza, alafu baadaye akaja polepole, alafu akaja ndiye akawa rais. Kwa hivyo ni utamaduni ambao nchi ya Tanzania hususan chama tawala kinajaribu kuhakikisha kwamba hakuna ufisadi katika serikali, ama ukuwepo basi wale wahusika wanalazimika
Kuachia.
kuwajibika, ile wanasema political responsibility. Sasa hao huwa hawachukui muda mrefu kama Kenya, uende mahakamani ufanye nini, rais anaposema ndio hivyo. Na sasa huyu Magufuli alivyoingia, ukumbuke hata huyu si waziri wa kwanza kufutwa kazi. Kuna waziri alikuwa anaitwa Nape wa habari na mawasiliano.
Ndio, ndio.
Kulikuwa na kutoelewana kwa sababu ya hapa na mambo ya hapa na pale, akaondoka. Pia kuna waziri mmoja aliingia bungeni wakati mmoja, alikuwa amefanya kile kitu Wakenya wanasema kupewa, alikuwa amelewa kidogo, akafutwa kazi, unakumbuka?
Ndio.
Sasa hao nidhamu wanaweka juu sana na kuhakikisha kwamba kila kitu kina, yani suala la maadili linazingatiwa sana.
Shilingi, si shilingi, dola bilioni 84.
Naam.
Hizi ndizo fedha ambayo kamati ile ambayo ilikuwa imepewa kandarasi ya kuchunguza yale makasha zaidi ya 200 yalikuwa yanaenda wapi. Wanasema hicho ndicho kima cha utajiri wa madini ambayo hayajulikani Na hawana hesabu kamili yalipitia vipi, yakaja wapi, mpaka serikali yakapata takwimu vizuri kabla yatolewe nje ya taifa. Hizi ni fedha ambazo labda ingesaidia Tanzania kupiga hatua.
Naam.
Nazungumzia dola bilioni 84 ambazo zimepoteza.
Lakini sasa hii hatua ambayo amechukua itafanya pia wale wawekezaji katika sekta ya madini watafuata zile taratibu zinazohitajika kabla wasajiliwe na kadhalika, kwa sababu inasemekana kwamba Tanzania imekuwa inapoteza kiasi kikubwa cha madini kwa wakora ama watu wa namna hiyo, na imekuwa ni kama inaingia katika hatari ambayo DRC imekuwa nchi ya DRC, manake ni nchi ambayo ina madini mengi sana, lakini kumekuwa na ujanja mwingi, watu wanaficha hayo madini, kunakuwa na ulaghai katika mataifa jirani, haya madini yanashikwa na kadhalika. Sasa hawapati zile fedha zenyewe ambazo zinahitajika kupata kwa sababu ya biashara ya magendo.
Ya madini.
Sasa hiyo ndio imefanya Rais Magufuli amechukua hatua hiyo.
Bila shaka itabidi aweke ulinzi mkali maeneo ya milimani pale Arusha Marerani, ndio madini yanakotokea. Tumalizie taarifa yetu na taarifa ambayo tulifanya kuanzia saa 10, tumeifuatilia tangu jana kuhusiana na Rais Uhuru Kenyatta.
Naam. Naam.
Alikuja sehemu ya Kisii pale Nyamira, akapeana zaidi ya mamilioni ya pesa tu, yani isaidie baadhi ya wale ambao walikuwa wakimbizi wa ndani, walipoteza makazi yao, wengine walipoteza maisha na mali zao na vitu kama hivyo. Lakini kuna utata sasa, ni kana kwamba kuna penyezwa wakimbizi ambao labda ni gushi, vitu kama hivyo.
Naam. Lakini pia ukumbuke kwa hizo kaunti mbili kwa maana ya Nyamira na Kisii, ametoa zaidi ya shilingi milioni 800 kasoro, yani ni kama bilioni 1 kasoro milioni 200 hivi.
800.
Kwa hivyo hizo ni fedha nyingi na wanasema zilitakiwa kuwafaa zaidi ya wakimbizi 16,000. Sasa tatizo nafikiri limetokea katika utambuzi wa hawa ambao wanasema ni wakimbizi wa ndani, kwa sababu pengine hakukuwa na, kabla rais kwenda huko, pengine hakukuwa na utaratibu maalum kuthibitisha kwamba kweli hawa ni wale wakimbizi ambao wanastahili kupewa hizo fedha. Na ndio sababu leo kumekuwa na fujo, na nafikiri hata serikali imesimamisha shughuli hiyo kwa sababu ya
Hivi jioni taarifa kutoka kwa serikali kwamba wamesimamisha shughuli hiyo wakidai kwamba kuna watu ambao wamepenyezwa mle ndani ambao si wakimbizi halisi.
naam. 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 Sasa inakuwa hivyo, na unajua kuna watu walikuwa wameanza kulalamika awali wakisema hawa walikuwa wakimbizi, kuna wengine kwamba wameingilia hapo ndani na kadhalika. Na hili swala watu wameliona pia ni kama ni swala la kisiasa, manake karibu uchaguzi unafika. Rais ameamua kutoa hundi kwa wale wakimbizi. Sasa wale wa upinzani kwa mfano wamekuwa wanalichukua kama swala la kisiasa. Lakini rais pia amesema kwamba yeye ni rais wa kila mtu na lazima awe na mipangilio. Sasa hii kutoa hela wakati huu ni sadfa tu kwamba imetokea karibu wakati wa uchaguzi. Hivyo ndio watu wake wanasema.
Wanavyosema ndio.
Lakini upinzani wanafikiria kwamba kama hizi fedha zilikuwa zinatakiwa kutolewa zingetolewa mapema, na vile vile wale wakosoaji wanafikiria kwamba hizo fedha zimekaa sana. Kwa hivyo ndio hivyo.
Bila shaka ni taarifa ambazo tutazifuatilia wakati NASA pia watatarajiwa kufika maeneo yale.
Naam.
Tutasikiza pia kauli zao katika kutaka kujua, je, wanatafsiri vipi rais anapofika sehemu kama ile na kuwahudumia Wakenya kama wale ambao ni wakimbizi wa ndani kwa ndani. Paul Nabiswa ni mhariri mkuu katika meza ya habari ya KTN Leo. Kufikia hapa tuna la ziada. Asante sana kutazama taarifa zetu na mahojiano ambayo tumekuwa nayo. Kesho pia ni siku, naomba tukutane tena papa hapa. Samahani, lakini mgeni wetu leo kidogo hakuweza kufika.